Rahmatullahi wa barakatuh. Kwa sababu nimepewa ruhusa kusimamia jambo hili, huyu bwana ameshaoa tayari. Takbir! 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 Lakini sasa atakuwa katika maisha ya ndoa. Yaani kuanzia wakati huo yuko kwenye maisha ya nini? Ya ndoa. Ameoa na yule binti amefanya nini? Ameolewa. Watakuwa pamoja hawa. Na kwa utaratibu huu, huyu bwana amehalalikiwa kwa binti yule na yule binti amehalalikiwa kwa huyu bwana. Sasa kwa bahati njema nyi wote ni Waislamu, basi ni vizuri kuishi katika misingi ya Kiislamu, kumwabudu Mungu. Bwana, fahamu bado wewe ni kijana, una nguvu. Misikiti imesogezwa, iko adhana inasikika, njoni kwenye swala, njoni kwenye kufaulu, nendeni mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wako mwambie amwabudu Mwenyezi Mungu akiwa pale nyumbani. Kama hajui, madrasa iliyoko kwenye msikiti huu ina madrasa kina mama. Sisi kule juu tulioko kuna madrasa za kina mama. Waunganishe, muunganishe mke wako, kama kuna mambo ya muhimu hayajui katika dini aweze kuyajua. Wewe mwenyewe kuna mengi anatakiwa kufanyie, huenda hayajui. Au wewe mwenyewe kuna mengi anatakiwa umfanyie mke wako, huenda huyajui. Lakini utapokuwa unaishi kwenye maisha ya ndoa, utakuwa unauliza baadhi, jamani, kuna kitu fulani mimi ndio nimekosea kwa mtu wangu, kwa mwenzangu au vipi, ili uende sawa sawa. Na tunataraji hivyo. Tunataraji hivyo. Sawa ndugu yangu, eh? Tunataraji hivyo kwamba utakaa na binti ya watu kwa wema. Unajua kwenye serikalini kuna watu unaofahamu, kwenye chama kuna watu unaofahamu. Unaona, una watu, wewe ni mtu wa watu bwana. Sasa kaa kwenye mkao mzuri kwamba sasa hata wale wakubwa zako kule wanaona kwamba huyu bwana kweli sasa ameoa. Tuko pamoja, eh? Lakini ibada ndio inakuwa mbele yetu, mambo mengine yanakuwa nyuma yetu. Sawa bwana. Kwa hiyo ukila mtoto watu ale, ukivaa mtoto watu afanye nini? Avae kadiri vile Mwenyezi Mungu alivyokuruzuku. Tumeona, eh? Na wakati mwingine hata wewe unaweza unajihini ili kumpendelesha. Kuna shida gani mke wako akipendea, akitoka vizuri bwana? Sio tangia kitenga cha mwaka juzi hichi kinaonekana hicho hicho. Mpaka tunasema huyu bwana vipi? Mbona yeye anavaa kanzu leo, amebadilisha kanzu hii leo hii. Mbona huyu mtoto watu vipi? Anachakaa, kumbe ni wewe mwenyewe. Baadaye unaanza kutamani wengine wanaovalisha wenzao vizuri. Kumbe ni kwa sababu wewe kuna kitu unakosea. Tuna ndugu zangu, nani ndugu yangu, eh? Halafu kuendelea kuunga udugu. Wewe kumwoa huyu binti si sababu binti kukata udugu kule upande wao, au wewe sababu wewe kukata udugu huku upande wenu. Hapana. Yule binti ana ndugu zake wa damu, aendelee kuunga udugu. Anapokuomba ruksa